Sawa, lakini pia nimeona kilichotokea kwa au kinachoendelea sasa hivi kwa Harmonize na Abigail, watu wanasema kwenye mahusiano, lakini pia hata wao wenyewe kwenye Insta stories zao wanaonyesha kabisa wameshibana. Mama, nimeongelea tu Harmonize na Abby Chams, umeshika kichwa, ina maana unayajua yanaendelea.
Yaani nimeona ile kitu nikasema sasa hivi tembo sasa hivi kawa chozi. Chozi mdudu fulani hivi anapanda mbuyu. Akishakuwa kwenye mbuyu anakuwa haonekani. Ni ndege mdogo sana alafu apande mbuyu. Sasa ndo Abby Chams amekuwa kama chozi kapanda mbuyu. Kusema kweli, kama ni kweli wanapendana, tembo kazoea, lakini miji mama kazoea watu hapana hapana. Pale kweli inawezekana yule mdogo mdogo safari ndo chaguo lake. Lakini nimegundua watu maarufu ambao wanakuwa na tembo wanazunguka hapo kwa hapo, na mbaya sana. Katoka kumchukua huyu, kamchukua huyu, kamchukua huyu, kamchukua huyu, mbaya sana. Inatengeneza chuki. Kwa sababu ex yuko huyu, ex mwingine huyu, wanapelekeana, wanachukiana, wanawake kwa wanawake. Lakini yeye tembo mwenyewe ndo mfalme, mfalme wa tembo. Umeona? Mfalme wa tembo duniani ndo yeye. Yaani Harmonize, kwanza niseme kweli, Harmonize nampenda. Nampenda nyimbo zake, yani ziko ndani ya moyo wangu sana sana, nazipenda sana. Ana mashairi ya kutunga ya kuwavuta wanawake. Kwa hiyo wanavutiwa na yeye. Niseme kweli, na hata akipanda stejini ile michezo yake inawafanya wale wavutiwe, na ndio wanavutika tena. Anawavuta na atawavuta wengi, sio huyo tu, na wengine wapo nyuma yake.
Hili swala la kutoka na Abby Chams, tushazoea kweli, Harmonize ni mtu ambaye anapenda watu wenye miili mikubwa, lakini pia kwenye Insta story yake aliandika kuwa akili ni bora kuliko makalio, na hii ni mara baada ya kutoka na Abby Chams. Kwa hiyo
Mambo ni moto zaidi ya fire. We, kwa hiyo ni kweli mimi ninavyoona inawezekana, lakini inawezekana, kwani kuna ubaya gani tembo akimpenda hata digidigi yule mdudu sio mbaya, ili mradi mapenzi. Na kama yapo mapenzi ya kweli, safari tutayaona. Safari tutaona. Na unajua hii 2025 tutaona mengi sana, 2026 tutadunda mpaka 2030, yani tutaona mengi sana. Wataachana wao, lakini wengine wapo. Watadunda.
Kuna pia baadhi ya watu wamemwataki au wameiataki familia ya Abby Chams kwa sababu Abby Chams anasimamiwa na familia yake, mama yake na dada zake ndio wanasimamia muziki wake. Nimeona wengi wamewataki familia na kusema kuwa mama Abby Chams haoni mwanae anaenda kupotea, haoni Harmonize kile ambacho anakifanya kwa wanawake wengine. Kama mzazi, lakini pia kama mtu ambaye anafuatilia haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, unadhani watu wako sawa kumwataki mama Abby Chams kuwa mtoto wake anakosea au haoni mtoto wao na anaingia kwenye njia ambayo si sahihi?
Hawako sawa kwa sababu siku hizi watu hawapangiwi maisha yao. Kila mtu ana maisha yake anayoyataka. Mtu akitaka kuvua nguo anavua, akitaka kuvaa anavaa, ni maisha yake. Zamani bwana, ilikuwa huwezi kufanya upuuzi. Watu dunia nzima watakuja kwako wewe, watakusema, watakufanya hivi, watakufanya. Lakini dunia ya sasa kila mtu ana maisha yake aliyoyashika kwenye mkono wake. Akiamua kuingia kwenye mitandao, akiamua kufanya ubaya, akiamua kufanya uzuri, ni ya kwake. Hakuna kuingiliana. Kwa hiyo hawana haki ya kuingilia maisha ya mtu. Wawaache tu wazazi. Pengine wenyewe ndio wameona raha pale. Huwezi kujua pengine wao ndio walichagua huyu ndio mtu sahihi kwako. Alafu mimi nasikia yule mtoto alikuwa bado mzima.
Mzima.
Niambiwa yule bado yuko sealed. Sasa labda sealed ndio tembo anaenda kuifungua. Hatuwezi kujua.
Mama mwenyewe alisema mwanangu bado yuko sealed huyu.
Basi ndio sealed tena ndio inaenda kufunguliwa sasa hivi.
Sasa umeona hapa ndio sehemu sahihi.
Wameona pengine kuna maslahi, na wazazi wa siku hizi wengi wanafata maslahi kwa watoto wao. Unadhani mtu anataka mwanawe awe na maskini? Hakuna. Yaani ile ndio nyimbo zamani, umaskini wangu haunipita hayuri. Sasa hivi hakuna hicho kitu. Kila mtu anataka mwanawe aende paliponono, ila wale watu ambao wameshiba dini, wanajua ustaarabu, ndo wanaona pesa sio kitu chochote.
Sawa. Nitoke huko nikuulize swali hili, nimeona linaongelewa sana, nadhani ilikuwa TikTok, kuhusiana na Wapenzi, mambo ya kuachana achana, mwanamke kumwacha mwanaume kwa sababu ya maybe maumbile yake madogo, wengine wanasema anataka makubwa. Ningependa nikuulize hii ina uhusiano gani mwanaume kuwa na maumbile makubwa na madogo, maybe yako vizuri kwenye nadhani ushaelewa.
Unajua kila mtu na utashi wake. Kuna mwanamke ambaye anapenda maumbile ya kawaida, mwingine anapenda ya katikati, mwingine anapenda makubwa, mwingine anapenda madogo. Ni utashi wa mtu tu. Kwa hiyo haina tatizo. Mtu akiamua anataka mzigo mkubwa, atamtafuta wenye mzigo mkubwa. Akiamua wa katikati, atampata. Lakini utamjuaje kama hujamtesti? Mwingine unakuta maumbile madogo lakini huko kwa anaenda kufumukia ndani kwa ndani. We, kuna watu wana dawa zao, wewe unamuona ukimwangalia ana maumbile madogo. Lakini chukua sasa uone kama hujafumuka kizazi.
Sasa nimeona kuna moja hivi ulizungumzia kuhusiana na wanaume wenye okay, kohoa mama yangu, kohoa we. Pole. Pole, pole. Okay. Oh, pole pole. Sawa, twende hapo. Nimeona kuna moja ulizungumzia wakati kwa Wasafi kuhusiana na wanaume wenye vitambi kutokuwa vizuri wanapokuwa kitandani. Nikaona baadhi wenye vitambi wakaja juu wakasema, we mama we, tumekukosea nini mimi? Vitambi vinahusiana vipi na kutokuwa vizuri kwenye kitanda?
Kuna baadhi kweli ambao wenye vitambi, kwa asilimia kubwa wenye vitambi wengi shughuli yao inakuwa fupi kutokana na uzito wa tumbo linawafanya wani shughuli zao ziwe fupi, halafu hata hivyo mzigo unanywea kwa sababu mafuta yote yanakuwa yamekwenda kwenye kitambi. Kwa hiyo kule kwenye mzigo yanakuwa hayapo. Na wao wakubali wakatae. Kama wapo ambao wenye vitambi wanakwenda gym, wanafanya mazoezi, au sisemei, lakini wale wenye vitambi lala wale, kila akirudi mama fulani anashika tumbo lake na kitambi kile kigumu kigumu kama tofali. Wale kazi wanayo, shughuli wanayo. Lakini kuna wale ambao wamenyama uzembe, tumbo linacheza cheza linaenda mashariki wa magharibi, ndio inakuwa hivyo, shughuli inakuwa nzito sana kwao. Yaani shughuli yao mpaka upepee. Mpaka upepee mzigo. Unaweza ukachukua masaa wewe kwa kazi hiyo tu. Kwa hiyo kwanza vitambi sio afya nzuri kwa wanaume, vitambi havipendezi. Kuna mababa wale wanene wanene, yani warefu warefu, vitambi vinawapendeza kutokana na height yao. Lakini hawa wafupi, mtu apata hivi kama kichupa cha potelo alafu useme hapana. Hapana kwa kweli. Hapo waniseme tu, lakini nimesema ukweli. Ndio pale ukweli mtamu, sio mchungu, mtamu ukweli.
Basi tumepiga story nyingi sana na Mama Love, tumejifunza mengi sana, lakini pia naamini bado kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi wanataka kumuona Mama Love Kungwi kwa sababu kuna huduma huo unazitoa. Sasa hivi wanaruhusiwa kuja nyumbani au unakutana nao vipi?
Mimi kusema kweli watu wananiwekea booking, haji tu mtu akapiga simu, Mama Love nakuja nyumbani kwako. Hapana. Nawekewa booking sana. Mimi nafundisha maharusi, hata ambao wako kwenye ndoa, alafu wako kwenye ndoa nafundisha sasa hivi. Nimetokea kupendwa na watu wazima wenzangu, wanakuja kujifundisha watu wazima wenzangu. Narudia tena, mimi si mtu mzima, lakini nina watu wazima wenzangu ambao wanapenda mafundisho yangu ya kuwaweka waume zao vizuri, kwa sababu sisi tukishafika age fulani hatuna tena mambo mengi. Tuna kazi ya kutizama nyumba zetu, watoto washasoma, wanafanya kazi, tuna wajukuu, kwa hiyo tunamtizama baba na nyumba. Kwa hiyo wanataka vitu vipya vya kumhendo mume na wanafurahi kusema kweli. Sasa hivi nina kazi ya kufundisha watu wazima wenzangu, kwa sababu kuna wengine ambao huko nyuma hawakufundwa, lakini pia wamekuja kwenye age kubwa, wamekuta wanatamani kuwa mrembo kama mimi, wanatamani kuvaa kama mimi ninavyovaa. Wao pengine wana pesa lakini hawajui wajiweke vizuri vipi. Kwa hiyo niko na watrain watu wazima wenzangu mara nyingi sana sasa hivi. Mna mabiharusi. Hivi safari naenda Morogoro siku si nyingi kwa biharusi. Kwa hiyo nawekewa booking. Mimi napatikana kwenye Instagram mama_love_kungwi. Mimi mama wa mapenzi kama ya. Haya ndio mambo yangu. Lakini pia kwenye WhatsApp napatikana kwenye namba yangu ya 0713 99 99 93. Mwenyewe wanasema namba ya Mama Love Kungwi, Le Superwoman mwenyewe kabisa, OG wa viwango.
Na kumalizia kwa maslahi ya huyu ambaye ipo kwenye ndoa, ni nini afanye ili amtulize mwanaume wake?
Ukiwa kwenye ndoa, kwanza ujue mume wako kitu gani anapenda, kitu gani hapendi. Kuna wanaume ambao hawataki wake zao wawe na marafiki wengi. Akikwambia hiyo usifanye, kwa sababu hata marafiki wanavunja ndoa za watu. Ukipata rafiki mzuri atakufundisha vizuri, lakini rafiki mbaya anaweza akakuvunjia ndoa, anaweza akakutoa pazuri akakuweka pabaya. Kwa hiyo kwanza wasikilize waume zao wanapenda nini, wanataka nini. Lakini pia kuna Valentine inakuja, nadhani umesahau hiyo. Mama Love Kungwi na special order kwa ku deliver surprise ya Valentine. Kwa hiyo wanaweza kunitafuta kwa kazi hiyo pia.
Jamani, basi mmesikia vizuri. Valentine's Day hapo inakuja, Mama Love Kungwi yuko hapa. Kama unataka kumfanyia surprise mpenzi wako, awe mwanaume mwanamke, ukimpigia tu Mama Love Kungwi hapa anakufanyia bonge moja la surprise. Mume wako ama mke wako akiiona lazima adate. Kazi ni kwako, namba hiyo hapa ameshaitaja, au unampigia tu simu unamwambia kila kitu ambacho unakitaka. Lakini pia kama ndoa yako iko vizuri, kumpigia simu ukimwambia tu kila kitu kinakuwa sawa. Hii ni PMTV, mimi ni kushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapo chini kama bado haujasubscribe ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakusogezea karibu. Mpaka baadaye,